Oh yes, habari kwa majina naitwa Dr. MBILINYI na hii hapa ni MBILINYI Online Academy. Sasa siku ya leo nimekuletea kitu kizuri sana ambacho kitaenda kubadilisha maisha yako. Katika kile kitabu cha Unpopular Technique Book nimeandika kwamba miongoni mwa kitu ambacho kinasababisha mtu aende spidi sana katika mafanikio yake ni kutambua kusudi la maisha yake. Pale unapotambua kusudi la maisha yako, kitu kipi ambacho kilikuleta duniani au ni kitu kipi, kwa nini uko hayo maeneo, umeona, na inakuwaje kuwaje uko katika hayo mazingira, umeona. Kwanza tujue nini maana ya kusudi la maisha. Kusudi la maisha ni ile sehemu ambapo Mwenyezi Mungu amekuita. Umeona? Watu wengi sana huwaga wanajiuliza, utajuaje kwamba hii ndiyo sehemu niliyoitwa? Utajuaje hii kwamba ndiyo sehemu nilipoitwa? Unaweza ukaangalia vitu vinavyokuvutia. Umeona? Unaweza ukaangalia kitu ambacho unaumizwa nacho. Unaweza ukaangalia kalama yako. Umeona? Lakini pia unaweza ukaangalia vitu mbalimbali unavyopendezwa navyo. Unakuta labda kuna mtu mwingine labda anapendelea kufanya kitu fulani, kuna mtu mwingine apendelee. Sasa kile kitu ambacho unapendelea ukikifanya vizuri, basi kina uwezo wa kukuletea matokeo zaidi. Sasa namna gani unaweza ukaenda spidi sana, umeona, katika mafanikio yako? Miongoni mwa kitu hapo tunasema ni kutambua karama yako. Ili ujue kusudi lako lazima utambue karama yako. Lazima utambue karama yako. Kipawa chako ni kipi? Una talanta gani kwenye maisha? Umeona? Kwa hiyo baada ya kuwa umetambua karama yako, usifanye karama yako kuwa tu karama ya kawaida, ila bali ifanye karama yako kuwa kipaji. Miongoni mwa funzo kubwa ambalo nilishawahi kulipata, Diamond Platnumz baada ya kuwa ametambua karama ya kipaji chake kwamba yeye ni mwanamuziki anajua kuimba, akasema akafanya muziki kuwa biashara. Umeona, kuna watu wengi sana ambao uwezekana labda umezuiliwa, una hicho kipaji, umesemewa vibaya kwamba wewe huwezi, lakini kuna mtu mmoja ambaye nilishawahi kumsikia miongoni mwa speech yake alisema "I know here there is music." Alifanya interview akaambiwa kwamba yani wewe hujui chochote, una lolote na wala mziki hujui. Yeye alijiambia ndani ya nafsi yake, "I know here there is music," kwamba ametambua kusudi la maisha yake kwamba there is music from me. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukafanya kipaji chako kuwa kama biashara, mwisho wa siku ukafanikiwa zaidi kama watu wengine wanavyofanikiwa. Sasa hivi vitu vyote hivi ambavyo nilivyokuelezea vimeandikwa katika kile kitabu cha Unpopular Technique Book ambacho kitaenda kutoka hivi karibuni. Kwa hiyo hakikisha unatafuta hichi kitabu pale Google kinapatikana, lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube pale kinapatikana. Kwa hiyo hakikisha unakipata hichi kitabu usome, kwa sababu haya niliyoeleza ni machache sana, ni machache sana. Kule ndo nimeeleza siri nzito nzito ambazo zinaweza zikakutoa wewe kuelekea sehemu nyingine.